Tizama lawama kubwa ni namna ambavyo timu jana imecheza. Mimi swali langu ni timu tunayo Mabena, na matumaini ambayo tulikuwa nayo tulistahili kuwa nayo.
Na, nikiwa mzalendo nitasema ndio.
Timu tunayo.
Ila nikizungumza nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, naweza kusema hata timu yenyewe bado tunahitaji kuwa na timu yenye njaa, tunahitaji na timu yenye strong, kwa sababu hata ukiangalia kwa namna ambavyo tumecheza jana, huwezi ukasema hata aje kocha gani, kwa jinsi ambavyo wachezaji wanawajibika kiwanjani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi siku zote tunazungumza kwenye mpira wa miguu, kama ni sayansi ya mpira, basi kinachohitajika ili mbinu zionekane, mifumo ionekane kwenye timu, lazima wachezaji wajitume. Wasipojituma hivyo vyote hutaviona. Sasa kwenye 10 ya 10 ya mwalimu, 10 ya 10 ya wachezaji, jana tumeona 5 ya 5 kila maeneo. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wanacheza katika hali ya kuwa wameshiba, wametosheka, hakuna kitu ambacho wanakipigania. Yaani ukiangalia ule uwajibikaji unaonyesha kabisa kwamba Stars hii tuna safari ndefu sana ya kufanya, kuanzia kwenye kuwini mioyo ya wachezaji, wajue kwamba sehemu ya timu ya taifa si sehemu ya kupumzika. Unahitaji uende ukavuje jasho kwa uzalendo mkubwa. Wengine mataifa mengine wanapigana, yani mchezaji kwenye ngazi za klabu anaonyesha makubwa ili apate nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu anajua kwenye timu ya taifa anaenda kuandika CV kubwa. Lakini kwa wachezaji wetu sasa hivi inaonekana kuna jambo ambalo wamelichukulia la kawaida, yani kuitwa kwenye timu ya taifa sio story tena, inaonekana labda ni kitu cha kawaida, tunaweza ukaitwa leo na hata ukifika pale mtu yupo tu kwa ajili ya kusubiri posho. Kwa hiyo kwenye uhalisia wake tukizungumza muunganiko wa hivi vitu viwili vinavyounda timu ya mpira wa miguu ambayo tunaiona uwanjani yenye matokeo mazuri, naona kabisa kuna changamoto kuanzia kwa wachezaji kwenye kujitoa. Jana wamecheza ni kama wao wanakamilisha tu ratiba kwamba tumeshafuzu, na ukiangalia kwenye msimamo wa zile best loser, Stars iko nafasi ya mwisho.
Ya tisa. Mm.
Yaani tuko nafasi ya mwisho, na ukiangalia kuna wenzetu wana pointi 19, kuna watu wana 16, kuna watu wana pointi 15. Kwa hiyo zinahitajika timu 4 tu kati ya hizi 9 ambazo tunazungumza katika haya makundi. Manake njia bora ambayo tulipaswa kuweza kuitumia ni hii ya kushika nafasi ya kwanza.